Watoto 93 kati ya watoto 551 kutoka shule za msingi tatu zilizopo katika kata ya Naumbu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, wamegundulika kuwa na utapiamlo, hali iliyosababishwa na ukosefu wa lishe bora. Hayo yamebainishwa na afisa lishe wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara DC Bi Margaret Tingo katika mafunzo ya siku mbili ya kuwajengea uwezo wajumbe wa elimu kwanza wa kata ya Naumbu juu ya masuala ya afya yaliyoandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Might Society Against Poverty MSOAPO, yaliyofanyika katika kijiji cha Imekuwa, kata ya Naumbu, halmashauri ya wilaya ya Mtwara. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Kwa hii shule hizi tatu, Mgao na Mgogori na Kisiwa, tumeweza kupata watoto wenye utapiamlo mkali 7, lakini wenye utapiamlo wa kadiri ni 86 kati ya watoto 551 tuliowapima. Kwa hiyo ikafanya kuwa asilimia 15.6 ya utapiamlo wa kadiri, lakini asilimia 1.3 ya utapiamlo mkali. Kwa hiyo hali sio nzuri. Maana pia kwenye shule tuna changamoto ya ulaji wa chakula cha mchana. Kuna utekelezaji wa mpango mkakati wa ulaji wa chakula cha mchana katika shule za msingi na sekondari ambao mwongozo wake uko kule mashuleni. Ila changamoto inakuja, wazazi hawachangii chakula. Kwa hiyo na yenyewe inapelekea watoto kuwa na utapiamlo, pia utoro shuleni, na pia hata mtoto asipokula na hawezi kusikiliza shuleni vizuri, akawa na uelewa unaoeleweka. Ni NGO ya MSOAPO waendelee kufanya pia hata kwa watu wa huduma, watusaidie pia hata kwa watu wa huduma kuwawezesha ili waweze kutoa elimu pia kwenye ile mikusanyiko ya watu. Lakini tunaomba waongeze kata za kuwezesha. Kwa mfano kwa sasa wanafanya kata moja, basi waongeze hata kufikia kata 10. Maana ndani yetu ya halmashauri kuna kata 21.
Kwa upande wake, Bwana Samuel Meng'anyi ambaye ni afisa mradi kutoka shirika la MSOAPO amesema.
Shughuli iliyotufanya kuwa hapa tangu jana ilikuwa ni kutoa mafunzo juu ya miongozo ya afya, lakini hususan katika huduma ya mama na mtoto. Jana tulifanya hivyo kwa kuwafundisha juu ya hiyo miongozo ya afya hususan katika eneo la huduma ya mama na mtoto. Katika vitu ambavyo tuliviangalia, tuliangalia dira, tuliangalia madhumuni na makusudio na makusudi mahususi katika eneo la utoaji wa huduma ya mama na mtoto. Na baada ya hapo, leo shughuli iliyokuwa kubwa ilikuwa ni kuwakutanisha wale ambao jana walipata mafunzo ambao ni wawakilishi wa jamii na serikali, lakini ngazi ya wilaya. Na sasa matarajio ya hayo mafunzo ilikuwa ni baada ya kuwa tumewawezesha wawakilishi wa jamii wawe wanaweze kujua katika ngazi ya utekelezaji wa sera ya afya katika utoaji wa huduma ya mama na mtoto, na baada ya kuwa wamechanganua na kujua hizo changamoto katika maeneo yao, basi siku ya leo ilikuwa ni siku ya kuwasilisha hizo changamoto kwa viongozi wa serikali wa idara ya afya. Sasa tunaamini ya kwamba hayo maazimio ambayo tunayaweka yatatusaidia ili kusudi mama na mtoto aweze kupata huduma kulingana na mujibu wa sera ambavyo imeelekeza katika maeneo yetu.
Nini kimewasukuma hasa mpaka kuangalia hasa kwenye masuala ya lishe pamoja na hizi huduma za mama na mtoto kama MSOAPO?
Okay, tunashukuru. Kilichotusukuma ni changamoto yenyewe ambayo iko kwenye eneo husika, na ukiangalia hata sera yenyewe hili eneo imelitazama na kulipa kipaumbele. Sasa kama sisi kama wadau tumeona pia ni sehemu ya kuweka nguvu ili kuweza watu kuwaweza kuwasaidia kujua nini sera yao inazungumza.
Kwa hiyo kila mmoja amejua ni nini anachotaka kwenda kukifanya. Kwa hiyo itatusaidia zaidi kwenye zile changamoto zilikuwa zikifanya kwenye upatikanaji wa huduma ya mama na mtoto. Tumeangalia miongoni mwa eneo ambalo lilikuwa na changamoto kubwa ni eneo la lishe. Lakini tumejuaje hilo ni eneo la lishe? Ni kutokana na watu kutambua ya kwamba nini sera inazungumza kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba baada ya mafunzo haya, kile ambacho kilikuwa ni kikwazo katika ustawi wa mama na mtoto sasa kitakuwa kina ukomo. Ili wao wanafanya hizi huduma, lazima wafanye kazi na serikali kwa ukaribu zaidi ili kuweza kujenga na sio kubomoa. Kwa hiyo ninawaasa sana ya kwamba mawasiliano kati ya serikali na wawakilishi wa jamii yawe karibu zaidi. Sisi nia yetu kubwa ni kuona jamii inafikiwa zaidi kuliko ambayo sisi tumeifikia. Sisi tumefikia watu wachache katika ikata yenye vijiji 8, lakini idadi ya watu katika ikata ni kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi matamanio makubwa ni jamii kuelewa zaidi na namna ya kutatua katika hilo eneo la huduma ya mama na mtoto. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba hawa kitu cha kufanya ni maarifa waliyoyapata kwanza waweze kuyatumia na tuweze kupata matokeo mazuri ya hiki ambacho tumewafundisha. Lakini tuko hapa kwa kuna watu wanatufadhili. Tunafanya kazi na MRG kama sehemu ya utekelezaji, lakini tunafadhiliwa na Irish Aid katika hizi shughuli. Kwa hiyo ni kuendelea kutoa matokeo zaidi ili tuendelee kupata wadau na kufikia idadi kubwa zaidi kama serikali ilivyoomba, ya kwamba tumefikia kata moja, lakini wilaya ina kata nyingi zaidi. Kwa hiyo wana matamanio kwamba angalau hata tukiwa tumefanya kwa standard tufikie kata 10. Lakini sasa kata hii ikiwa mfano mzuri kwa haya ambayo tumeyafundisha, itatupa ridhaa la kuendelea kuonekana yako mahitaji kutokana na matokeo ambayo tutayapata kulingana na matokeo ya mafunzo haya.
Kwanza nashukuru katika kutoa mafunzo ya masuala ya elimu na afya. Mabadiliko yapo kuhakikisha kwamba elimu wanayoipata inawafikia walengwa, kwani wanaifanyia kazi. Mabadiliko yanapatikana kama vile shuleni, kuhakikisha kwamba wanafunzi wanahudhuria masomo, na pia upande wa afya wanafikia hatua kuwapa elimu wakina mama wajawazito na watoto, kuhakikisha kwamba wanakuwa na afya bora pale wanapojifungua. Kikubwa cha kuambia MSOAPO, naomba waweze kuendelea na kutoa elimu, wasichoke. Na tena sio kwamba kwa kata ya Naumbu, hata kwa halmashauri ya wilaya mzima waendelee kutoa mafunzo.
Nao baadhi ya wajumbe wa Elimu Kwanza walioshiriki mafunzo hayo wamelishukuru shirika la MSOAPO na kuahidi kutumia vyema elimu walioipata katika mafunzo hayo na kuwa wajumbe wazuri katika jamii yao.
Kwa jina naitwa Farida Ahmadi Mwenzagu, ni mjumbe wa Elimu Kwanza kutoka kata ya Naumbu. Kwenye mafunzo haya ni vitu vingi tu nimejifunza kuhusu elimu, Elimu Kwanza na kuhusu afya ya mama na mtoto. Tunashukuru tangia shirika la MSOAPO kuja hapa kata ya Naumbu. Tunashukuru siku hizo watoto wanaenda shuleni na utoro kwa kisiri ule umeishaisha na watoto wanaendelea vizuri mafunzoni. Nitaenda kuwaelimisha zaidi kuhusu lishe pamoja na mama na mtoto pia. Kuhusu mama na mtoto pia wengi tulikuwa waelewa sana kuhusu ujauzito, ukipata ujauzito jinsi ya kutumia dawa, tulikuwa ni wavivu sana kutumia dawa za kuongeza damu. Wengi tukidanganyika kwamba ukitumia zile dawa mtoto atakuwa mkubwa, kumbe sivyo. Kwa kupata mafunzo haya nashukuru, nitaenda kwenye kituo cha afya katika siku ya upimaji, nita kadri ya uwezo wangu. Nashukuru MSOAPO kwa shirika lao na kutupata sisi wanakamati na kushirikiana nao kutunga mkono ili kuelezea jamii na wanafunzi na watoto na wajawazito pia ili waelewe nini afya na nini elimu. Tunashukuru wazidi kutunga mkono na tujue nini maana elimu.
Kwa majina naitwa Haridi Hamza, ni mjumbe wa Elimu Kwanza kutoka Kicha na Mgogori. Tunashukuru tumepata mafunzo kutoka MSOAPO. Tumekuwa na training ya masuala ya afya ya huduma ya afya na mama na mtoto. Kiukweli kuhusiana na masuala ya mafanikio katika jamii ni makubwa kiasi. Kwenye hali halisi kwenye jamii kuhusiana na lishe, kuhusiana na lishe bora ni kiukweli elimu bado. Elimu bado, uelewa wao bado ni mdogo kuhusiana na masuala ya lishe.
Kwa maana kesi za utapiamlo kwa watoto bado zipo kwenye jamii yetu. Itaenda kusaidia jamii moja kwa moja kwa sababu kwanza sisi tunatokana na jamii wenyewe. Kwa hiyo tutakavyokutana nao kwenye mikutano ya hadhara, mikutano ya vijiji, sawa, ile mikutano ya shule, pia ile mahudhurio ya kliniki kwa kina mama, sawa, itakuwa ni rahisi kwa kuwa itakuwa tutawapa elimu mara kwa mara, kuwajengea uelewa juu ya masuala ya elimu kuhusiana na masuala ya lishe.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.